Hi, naitwa Steven Mulaki. Nikukaribisha mtazamaji wa Zoomer TV katika mfululizo wa mafunzo yetu ya program mbalimbali ama software mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kompyuta yako. Na leo tutajifunza Adobe Premiere CC 2015 inawezaje kufanya kazi na yapi maeneo yake muhimu ambayo tunayatumia kwa ajili ya kufanya kazi. Twende pamoja.
Naam, leo tutaangalia maeneo muhimu ambayo yanapatikana kwenye programu ya Adobe Premiere na pamoja na kazi zake. Kwanza kabisa utaanza kufungua Adobe Premiere kama unavyoiona hapo. Unaifungua, inafunguka. Hii ni Adobe Premiere CC 2015, lakini ukishajua CC 2015 ina maana hata nyingine pia bado itakuwa ni sawa sawa tu, hazina features ambazo zinatofautiana sana. Kwa hiyo programu yangu itaload, itafunguka. Yes, imefunguka kama inavyoonekana hapo. Imeniletea files, edit, clip, sequence, maker, title, window pamoja na help. Kwa hapa bado inaendelea kuload, itafunguka na ikishafunguka tayari tutaanza kuset sequence, tutaset kila kitu ili wewe mtazamaji uweze kufahamu ni namna gani ambavyo programu hii inafanya kazi. Hapa amekuletea welcome, lakini hapa amekuletea create, hapa amekuletea new future, getting started and tips and techniques. Lakini hapa kuna kitu kinaitwa new. New maana yake ni nini? Kama unataka kuanza project yako mpya, basi hii new itakufaa kwa ajili ya kufungua project mpya. Lakini hapa palipoandikwa recent, open recent, maana yake ni kwamba tayari kuna project ambayo tayari ulishaianza. Kwa hiyo kama unataka kuiendeleza, basi utaibonyeza kama utaona jina lake kati ya hizi zote ambazo ziko hapa. Kwa mfano hapa kuna hizi project ambazo tayari zilishaanza, lakini hapa kuna sehemu ya kufungua project mpya. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunajifunza na tunaanza upya kabisa, tutafungua project mpya. Kwa hiyo tutakuja kwenye new hapa, tutabonyeza new project, itafunguka kama inavyoonekana hapa. Inanionyesha sehemu ya jina, kwa maana hiyo lazima project yangu iwe na jina. Hapa ina name, nitaandika jina. Kwa mfano mimi nitaandika mazoezi kama unavyoona hapo. Alafu kwenye browse ni maeneo gani ambayo unataka kwenda kuiweka kazi yako, kwamba location unayotaka kuipeleka project yako ni ipi, basi utapress hapo browse, itakuelekeza kwenye files. Utachagua tu files unazotaka. Mimi leo nitaweka kazi yangu kwenye desktop, kwa hiyo nitachagua desktop, alafu then nitasema select folder. Kwa maana hiyo kazi yangu itaenda kwenye user ambayo ni computer, file Zuma, lakini ndani ya desktop ama pale juu kwenye desktop. Alafu baada ya hapo utasema okay. Ukishasema okay, programu yako tayari itakuwa inafunguka na tayari umeshaielekeza sequence yako ni sehemu gani ambapo inatakiwa kwenda kuwepo. Programu yangu ni hii, lakini hapa inaonekana kidogo, kwa hapa nitaikuza kidogo, nitaongeza namna hii ili iweze kujaa kwenye page yangu. Sasa tunaanza kuzungumzia eneo moja moja la kazi ama maeneo ya kazi ambayo yanapatikana kwenye Adobe Premiere CC. Kwa hiyo eneo la kwanza unaloliona ni project. Kama unavyoona hapa imeandikwa project, lakini ni project mazoezi. Ina maana mazoezi ni lile jina ambalo nilisave kule mwanzo kwenye wakati naanza kufungua project. Hili ni eneo ambalo mara nyingi tunalitumia either kuimport, lakini pia tuna uwezo wa kuona klipu zetu wakati ambapo tunaendelea kuedit, kwamba hapa ni mahali ambapo ili nifike kwenye ile file ambapo nimesave labda video clip zangu ambazo nilirekodi, lazima nitatumia ili dirisha hapa ama hii window hapa. Na window ya pili ni hii hapa ambayo imeandikwa source. Source ni window ambayo una uwezo wa kuona video clip yako kabla hujaifanyia editing. Yani ni mahali ambapo unaweka kwanza clip unaiona kabla hujaenda kufanya editing. Alafu window nyingine ni hii hapa inaitwa effect control. Unapo apply effect yoyote, either black and white, effect ya speed, effect yoyote ambayo unaiapply kwenye video yako, basi utaicontrol hapa, kwa sababu effect inakutegemea sana wewe ndio uicontrol mwenyewe, kwamba unataka iwe kubwa sana ama iwe ndogo sana ama iwe kiwango cha kati, basi utaicontrol hapa. Lakini hapa tuna kitu kinaitwa audio video mixer. Tukishaanza kuweka video zetu ambazo zitakuwa na sauti, hapa itakuja mixer ambayo itakuwezesha wewe kubalance sauti, kwa maana ya kwamba unataka labda sauti iwe kwa kiwango gani, basi itakuja mixer hapa, nitakuonyesha mtazamaji. Lakini pia tuna nyingine hapa inaitwa program.
Program window kazi yake kubwa ni kupreview wakati ambapo unafanya editing. Hapa kwenye source hapa tulisema tuna preview kabla hatujaanza kuedit, lakini hapa wakati una edit na baada ya kuedit utatumia window hii kwa ajili ya kupreview. Halafu hapa tuna window nyingine inaitwa effect. Hii window inaonekana hapa ni effect, ambapo hapa ndani ya effect kuna effects mbalimbali. Kwa maana kwamba effect, kwa mfano kuna effect ya black and white, kuna effect sijui ya slow motion, kuna effect ya kuvua green screen, kuondoa ile rangi ya kijani, kuna effect ya color correction kwa maana ya kurekebisha rangi kwenye video yako. Zote zinapatikana hapa, especially eneo hili ambalo linaitwa video effect. Nikibonyeza hapa utaziona effect ambazo zinapatikana. Kwa mfano hii ni color correction, hii ni distort, hii ni key, na baadaye mtazamaji, kwenye lesson ya pili nitakuwa na kuonyesha function ama kazi za vitu vyote hivi ambavyo viko hapa. Hii ni tools. Window nyingine ni window ya tools ambayo ina vifaa mbalimbali vya kutumia. Kama tunaona kuna zoom hapo, kuna tool, hand tool ya kubebea, kuna pen tool, tuna kiwembe cha kukatia. Zote hizi ni tools ambazo una uwezo wa kuziapply ama una uwezo wa kuzitumia kwenye kazi yako ambayo utaifanya ama utaiedit. Lakini eneo lingine tuna eneo ile hapa ambalo linaitwa timeline. Timeline, lakini hapa imeandikwa no sequence. Kwa hiyo tutakuja kujifunza pia how to open sequence. Ama sequence ni ile eneo ambalo tunaanza kulifanyia kazi. Jinsi gani tutatengeneza eneo ambalo litaturuhusu ama litatuwekea zile tracks ambazo tunaweza tukafanyia kazi. Kwa hiyo hii timeline kazi yake kubwa ni kupangilia. Utapanga video zako kwenye timeline, nitakuja kukuonyesha pia. Utapanga video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio maana tunasema timeline maana yake ni nini? Timeline, kwamba unapanga kitu fulani. Kwa mfano video clip icheze kwa muda gani, unataka video clip ikae kwa muda gani, iondoke ije nyingine. Tutakuja kuona namna ambavyo tunapanga hapa, tuna balance vipi audio tukiwa hapa hapa. Kwa hiyo kazi kubwa inafanyikia hapa, lakini tutaiona kupitia hapa kwenye hii program window. Alafu window nyingine ni hii hapa ambayo inaitwa audio meter. Ukiweka kitu chochote ambacho kina sauti ili kuprove kwamba sauti yako iko vizuri ama haijazidi viwango, basi utaitumia hii audio meter hapa kuweza kuona hiyo kazi yako kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, leo nimekufundisha maeneo muhimu yanayotumika kwenye Adobe Premiere CC. Nimesema Adobe yoyote ambayo una uwezo wa kuifungua basi itakuwa ina features ambazo zinafanana, hazijatofautiana sana. Vitu vichache sana vimetofautiana, lakini nyingi ukishajua moja kama hii CC 2015, basi hata nyingine utaweza kuzifanyia kazi bila shida yoyote.
Asante mtazamaji, naamini umejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwenye Adobe Premiere CC 2015. Lakini sikuishii hapa, nitakuletea tena mambo mengi zaidi. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe. Bonyeza hapo subscribe, lakini pia bonyeza kengele ili kila kitu ambacho nitakiweka katika mtandao basi kipate kukufikia. Bye, hadi wakati mwingine.